Shoga yangu leo nimefurahia. Sasa ni muda wa kuondoka nyumbani.
Ah, ushaanza. Saizi unaharakia nini nyumbani?
Shoga yangu vyombo sijaosha nyumbani. Mama akirudi na unavyomjua mama yangu. Hey. Alafu Ndisa, kwa inavyosemekana watu wa Ikonde wamerudi tena na wanakula nyama za watu. Hey.
Natamani kuwaona. Eh?
Wewe nengeneke hivyo hivyo. Au wewe mwenzangu unatamani kuliwa eh? Haya.
Mimi nataka kuwaona, niwaone.
Haya.
Haya, na wewe mzee wa kuzurura, kazi unayo. Wamekufunga miguu.
Nitakushinda wewe, nitakushinda wewe. Juzi sijui ulikuwa unaenda wapi? Nimekuangalia tu mwenyewe. Si ulikwenda wapi?
Mimi na sasa hivi itakuwa ratiba kwenda kukata kuni tena itakuwa hamna.
Sasa je?
Waende wanaume.
Shoga yangu tuondoke nyumbani kama tumefurahia sana au turudie?
Ah, turudie hapo bana, mimi nataka tuendelee kupiga ndisa, mbona unawahi hivyo mwenzio?
Turudie bwana, tuondoke.
Nitakusaidia kwenda kuosha vyombo.
Turudie bwana.
Nitakusaidia kwenda kuosha vyombo, tucheze kidogo.
Wewe na unaniuzi.
Kidogo tu. Sasa hivi watu hao jua kali hiyo
Haya tuondoke.
Atende.
Mitekenyo, hii hali ambayo inaendelea katika himaya yetu, wewe unaichukuliaje? Na kwa nini sisi tunakuwa dhaifu sana juu ya Ikonde? Kwa sababu hawa Ikonde wameendelea kutunyanyasa na kuendelea kula baadhi ya watu wetu, lakini tunashindwa kusema lolote. Wewe unahisi tufanye kitu gani?
Kiukweli Bwana Mkulumba, hii hali hata mimi kweli inanitia mashaka, yaani inaninyima amani, lakini tunatakiwa tufanye jambo moja, sawa. Mimi na imani kwa nguvu zetu tulizokuwa nazo tutaunda kitu kilichokuwa madhubuti ambacho kitatufanya sisi jamii yetu kaishi kwa amani zaidi, tukaishi kwa upendo, kwa sababu hii hali kweli inatishia amani. Tutafanya jambo moja zuri ambalo tukishirikiana tutazidi kuwasogeza hao watu mbali zaidi ama kuwatoa kabisa, ili tubaki na amani katika jamii yetu.
Wewe una akili sana na ndio maana ukaendelea kuwa mmoja kati ya washauri wa Mheshimiwa Chifu. Umeongea maneno mazuri sana, lakini bado mimi na mashaka. Vijana wetu nikiangalia wengi ni goigoi, ni vijana ambao wamezoea kulima, wamezoea tu kwenda kuwinda. Hivi kweli sisi tutaweza Ikonde kwa jinsi unavyoona?
Labda nikutoe wasiwasi Bwana Mkulumba. Sisi tuna nguvu kazi ya kutosha. Sisi tuna nguvu kazi ya kutosha. Tuna vijana waliokuwa mashupavu, majabari. Endapo tutakaa chini na kuunda kamati iliyokuwa bora zaidi, basi tutapata jeshi lililokuwepo madhubuti na tutahakikisha kila kitu kinakaa sawa, na hawa watu tutawasogeza mbele ama kuwatoa kabisa. Na hilo swala tutabidi tulifanye kati ya mimi na wewe tukishirikiana na chifu katika kuunda kamati iliyokuwa madhubuti. Nadhani vijana nguvu kazi tunao, kila kitu kitakuwa sawa.
Unaongea vizuri sana, yaani una maneno mazuri, maneno ambayo yanaweza kumfanya mtu akatulia, mtu ambaye alikuwa kwenye vita kubwa sana lakini nafsi yake kapata amani. Yaani una maneno mazuri lakini mdomo wako unanuka.
Umeanza utani
Na kuchombeza chombeza tu kidogo. Kagile mali
wake wa mema.
Nikikuangalia ndugu yangu unaona kama vile una njaa njaa kidogo. Na mimi nyumbani shemeji yako alikuwa ameandaa paa, yani kamwandaa paa vizuri, paa kanyoka. Unaonaje kidogo tukapate tafutahi?
Je, unataka tuondoke kwa namna gani? Kwa namna yetu tuloizoea au hii hali ya kawaida?
Hapana, tukifanya namna hiyo tutatisha mijusi. Ni bora tutembee.
Kagere Mali.
Wake wa mema Mkulumba.
Ndise, huku unatokea wapi?
Nimetoka kijiji cha pili pale, nilienda kumuona rafiki yangu, ila kwa bahati mbaya nimemkuta hayupo.
Kwani hauna taarifa kwamba Ikonde wanajificha kwenye misitu hii na wanakula watu?
Najua Mkulumba.
Sasa kwa nini unatembea peke yako? Wakati tulikaa kwenye kikao na tukazungumza kwamba kila binti ambaye atatoka, iwe kisimani, iwe kwenye shughuli zake binafsi, basi awe na mlinzi, na kama sio mlinzi basi asiwe mmoja peke yake, lazima awe na wenzie. Sasa kwa nini ulifanyii kazi hilo? Ndise, hawa jamani hatari sana, wako vizazi na vizazi, wanamaliza sana jamii yetu, na ndio maana sisi tumeamua sasa hivi kuunda mbinu kwa ajili ya kupambana nao. Kwa hiyo mnapokuwa mnapita huku, fuata yale masharti ambayo tumezungumza kwenye kikao. Babako yupo?
Ndiyo yupo Mkulumba, nimemwacha nyumbani.
Basi ukifika mwambie nimekutana na Mkulumba na amenisisitiza kwamba ninapotoka nyumbani nisiwe peke yangu, sawa?
Sawa Mkulumba.
Kagere Mali.
Wake wa mema.
Kagere Mali.
Mke wa mema. Mbisa, umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu Ndisa.
Hivi Mbisa, hujakuwepo kwenye kikao?
Nilikuwepo.
Sasa kwa nini Mbisa unafanya vitu ambavyo havifai? Na unajua fika katika himaya yetu tumeingiliwa na wageni ambao ni hatari sana, ni hatarishi, wanakula nyama za watu, na hilo mnalifahamu. Na tulishatoa rai kwa vijana wote wa kike na wa kiume, hairuhusiwi kijana yoyote kutembea peke yake kutokana na hali ambayo iliyokuwepo katika himaya yetu. Na tukasema mtembee wawili wawili ili kunusuru maisha yenu na kunusuru vijana wetu wasiteketee katika himaya yetu. Hatutaki kupoteza nguvu kazi kwa sababu ni vijana ambao tunawategemea. Kwa nini wewe unafanya vitu ambavyo havistahiki? Eh?
Samahani mzee Mtekenyo.
Sawa. Kwa hiyo nakusisitiza kwa mara nyingine, sihitaji tena nikuone unatembea peke yako, na unajua huku porini kumeshakuwa ni hatarishi sana. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Basi sawa, naomba uwahi nyumbani haraka sana.
Kagere Mali.
Usiku wa manane, upepo ukivuma, kilio cha watoto kusikika Goma, milango yafungwa kwa hofu na simanzi, Ikonde wakiwasili kwa ukatili wa ajabu.